Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiki wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na darasa zetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili upate faida hizi kubwa ambazo anazitoa. Watu wengi sana wamekuwa hawatafsiri ndoto isipokuwa wanakuwa ni wenye kufuatilia ndoto tafsiri zao. Sasa mimi nikaona bora nilete darasa hili kwa nyinyi la kutafsiri ndoto, tafsiri la ahlam, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ndoto zetu za khairi. Lakini pia kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi. Watu wanauliza maswali mengi, maswali yote ambayo unauliza basi utajibiwa kwa wakati na utajibiwa vizuri kabisa mpaka wewe mwenyewe utapenda. Kwa leo nikaona kwamba nikuletee tafsiri ya ndoto, kama mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Mujadala. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu ta'ala, inasema watashtaki ila Allah, hakika Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya mwanamke ambaye anajadiliana kuhusiana na mume wake, lakini mwanamke huyo akashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tahawurakuma, na Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi, anayajua yale yote ambayo yamemzunguka mama huyu. Kwa hii Suratul Mujadala, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Mujadala, nini tafsiri yake, nini maana yake ndoto hiyo? Kwa usikiliza kwa makini sana upate kujua tafsiri ya ndoto hiyo. Tayib, asema wa man raa kaannahu yaqra'u Suratul Mujadala kana mujadilan li ahli al-batil qahiran lahum bil hujjaj. Narudia, asema wa man raa kaannahu yaqra'u Suratul Mujadala kana mujadilan li ahli al-batil tena qahira lahum bil hujjaj. Anasema wa man raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Mujadala, ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Mujadala, maana yake kana mujadila li ahli al-batil, mtu huyo kazi yake atakuwa anajadiliana na watu wa batil, tena qahira lahum bil hujjaji, atawashinda watu hao kwa kusimamisha hoja. Kwa ikiwa mtu kalala akaota ndoto kwamba anasoma Suratul Mujadala, basi maana yake mtu huyo atakuwa ni mwenye kujadiliana na watu wa batil, lakini pia watu hao wa batil utawashinda kwa hoja. Kwa hiyo hakikisha tafsiri ya ndoto ukiipata, basi share clip hii kwa mwenzako ili na yeye apate faida kama hii ambayo tumeitoa. Lakini pia usisahau kucomment chini hapo, kulike, ili na sisi tupate nguvu za kutoa video hizi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.